Nje ya uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa hii leo majira saa 10 kamili kulikuwa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMC. Young Africans dakika 90 zimekamilika, ushindi wa bao 1-0. Clement Mzize anaipa alama 3 timu ya Young Africans. Nipo hapa na mwalimu Yanga, nataka nipe maoni yake kuhusiana na mchezo huu wa leo. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, mchezo uko ni mzuri. Cha muhimu nimesema mwisho wa msimu takuuliza jambo moja. Una pointi ngapi mwisho wa msimu? Mwisho wa msimu nitakuuliza una clean sheet ngapi? Mwisho wa msimu nitakuuliza top striker au top score una magoli mangapi? Hivyo ndio utaulizwa mwisho wa msimu. Au utauliza vitu vingine vyovyo? Tumeongeza pale pointi zimebaki mechi 4. Tuwe bingwa ligi kuu Tanzania bara mara 29. Na sisi tumesema mechi ya leo kupo ni ya muhimu kwa sababu lazima tushinde mechi ya leo. Ili maana yake tujiandae na mashindano makubwa. Kwa ligi kuu leo rasmi tumeifunga ligi kuu mwaka 2022 na 23. Tumefunga rasmi. Kwa leo tushatangaza kwa ubingwa. Sasa hivi tunaamua sasa tuwachukuaje, tuchezaje, tufanyaje? Si umeelewa? Hii ndo Yanga ambayo tumesema kimataifa. Ambao CAF sasa hivi kwa mujibu wa CAF tuko nafasi ya 4. Si umeelewa? Kwa mujibu wa kikosi cha wiki cha CAF, Yanga ametoa wachezaji watatu. Yaani barani Afrika timu ambayo ametoa wachezaji wengi ndani ya wiki ni Yanga. Ametoa hawa watatu.
Nani?
Kennedy Musonda, Mudathir Yahya na Shabani Juma. Wachezaji hawa watatu. Na wiki iliyopita last week tulitoa kipa bora. Kwa tafsiri yake ni nini? Katika barani Afrika timu zote ambao timu imefanya vizuri imetoa wachezaji wengi ni Yanga. Yaani sisi tumewazidi Mazembe, tumewazidi AS Monster, tumewazidi Hasek, ndio tumeongoza. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake na kusadifu kuwa sisi tulifanya juhudi kubwa kwa wachezaji wakubwa barani Afrika kwa ajili ya mashindano. Brother, hii ligi kuu Tanzania bara hizi timu ndogo ndogo tunazibaka. Hizi Simba, sio KMC, sio na Mungu Azam tunawabaka tu.
Simba ndo
Simba sio ndogo, Simba ndio timu chipukizi ambayo inakuja. Simba sio timu kubwa brother.
bwana.
Timu kubwa duniani inapimwa kwa makombe. Umeelewa? Yanga makombe 80, Simba makombe 55. Yanga azifunga timu zote hizo. Kwa nini Simba sio timu kubwa? Madunduka ni timu chipukizi, inakuwa taratibu taratibu. Si unanielewa? Ndio maana naenda kutafuta wachezaji wadogo wadogo kina Sadogo, kina Bareke, sio kina Kibnenga, kina nani. Si unanielewa? Ndio tafsiri ya timu ndogo. Tumemaliza ligi kuu Tanzania bara brother. Tunajiandaa na mashindano ya kimataifa. Real Bamako. Tunapiga nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje ndani. Mpaka atasema mimi na kisasi, na hasira na Mwarabu. Hapa kwa Mkapa hapa tutamuuliza maswali kama tulivyompa TP Mazembe.
Bwana, hapo sawa. Nadhani tuje kwenye mchezo huu wa leo. KMC imeonekana kipindi cha kwanza kuingiza wachezaji ambao sio ambao wanatumika kwenye first 11, yani kimaanisha kikosi cha pili. Wengi hasa walikuwa hapo. Na umesema mchezo wa leo ulikuwa ni muhimu. Unadhani kikosi kilichoanza na umuhimu wa mchezo unaosema wewe vimewiana?
Kwanza nataka kufahamu si kosi ambayo tumechezesha cha kipindi cha kwanza. Na ilikuwa ni kosi cha pili. Ndio maana kama kosi cha pili kinamsumbua KMC, kinamsumbua nani, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake sisi katika usajili tumechagua wachezaji bora zaidi. Tafsiri kama kosi cha pili kinambaka mtu maana yake ni nini? Kwa sisi tumeshindikana barani Afrika na duniani. Kama kosi cha pili kinapiga mpira KMC mpaka naomba mpira uishi. Kikosi cha pili anapigwa magoli na tumekosa nafasi karibia nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndio ile inakuja kwa sisi tuna kikosi bora kuliko timu yoyote. Hiyo ndio maana yake ndugu yangu.
Kukosekana kwa Mayele kwa dakika zote zile mpaka anakuja kuingia, na umesema kuna nafasi nyingi zimekosekana. Nadhani ndio chagizo la nyewe kukosa magoli mengi leo.
Hapana, kuna siku mbaya ofisini ndio imetokea. Kwanza Clement Mzize ujue ni kijana mdogo, si ndivyo? Anajifunza, si ndio? Ili uweze kujifunza maana yake fanya makosa, fanya makosa ujifunze, fanya makosa, fanya makosa ujifunze. Anajifunza. Na mimi mtu kujifunza maana yake ni kawaida. Amecheza vizuri, ametupa pointi 3 ambapo tumoja. Mwisho wa msimu tutakuuliza una nini? Una pointi. Mwisho wa msimu tutakuuliza top scorer na magoli manga? Ana clean sheet ngapi? Atakuuliza una assist ngapi? Si unanielewa?
Bwana, anayekufuatia pale katika msimamo wa ligi, neno kwake.
Awe ananifuatia brother, yule ananifuatia msimu huu nimesema simbebi. Msimu huu naenda na Azam, naenda na Singida, naenda na Mungu.
Ala?
Msimu huu. Brother, wakijitahidi kwa sababu ana mechi hizi. Hizi. Ana hizi.
Lakini kuna kombe la FA
Sikia brother. Brother ana mechi hizi. Ana mechi anaenda kucheza na Ihefu Mbarali. Anakufa. Anaenda kucheza mechi na Mtibwa, anapata sare. Anacheza mechi na Namungo, anapata sare. Anaenda kucheza mechi na Yanga, anakufa. Anakufa mbili, anapata sare hizi.
tatu.
Kama mbili anapata, anafungwa mbili, anapata sare hizi mbili. Kama akijikaza Azam, tunambeba katika mabega yetu, tunampeleka naye kimataifa kwenye kabingwa. Kama tulivyombeba Madunduka msimu huu kuna mashindano ya kabi, kwa sababu sisi kwa mabingwa wa jamii, bingwa FA, bingwa shirikisho, umeelewa? Tukaamua kumbe. Sasa msimu huu tunataka tumbebe na Azam. Je, akaonje laza kabi? Brother ameenda kabingwa huko brother, ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi katika nyumbani kwake. Kapigwa magoli 3 kule. Timu ambayo imefungwa magoli mengi ni yeye. Yaani ndani ya mechi mbili kapigwa magoli 4. Tafsiri yake ni nini? Acheza mechi 6 maana yake atafungwa goli 12.
Sasa hiyo ni timu takataka hiyo.
Lakini kwa kumalizia, katika msimamo sawa, umejaa katika nafasi nzuri ya kutangaza ubingwa. Unasema haumbebi, lakini kuna kombe la FA, yani kombe la shirikisho. Unajamini nini kule kati bado kombe halijafikia Yanga?
Nani bingwa mtetezi? Nani bingwa mtetezi? Simba kwa bingwa mtetezi kombe gani? Msimu huu uliopita alikuwa bingwa mtetezi kombe gani?
Nataka mimi nijue kwamba unajihakikishia nini kwenye FA mwaka huu.
Nimekuuliza, umeniambia najihakikishia ni sisi. Nimekuuliza Simba katika msimu huu ambao huu, si ndio? Alikuwa bingwa mtetezi kombe gani?
Unadhani Simba atakubali apoteze yote mawili?
Au hujajibu swali. Alikuwa bingwa kombe gani? Simba alikuwa ni bingwa kombe la Mapinduzi. Umeelewa? Akaondolewa. Kwa kombe la Simba msimu huu maana yake ni kombe la nini la Mapinduzi? Watu wakalichukua. Umeelewa? Kwa Simba maana yake anako ili kombe Yanga bingwa mtetezi. Mimi sasa nikutana na Simba mimi kwangu brother, kama mwembe wa wani muda wote namtia makofi tu. Mimi Simba napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku brother. Yeye mwenyewe atamani kwa kosi kile. Kosi ya jana napiga hata goli 100 mzee baba.
Huyu ni Mwalimu Yanga akieleza hisia zake baada ya mechi ya leo kumalizika, tukishuhudia Young Africans akitoka na ushindi wa bao 1-0, Clement Mzize akiweza kuwapa na kuhakikishia alama tatu Young Africans katika mchezo huu wa leo. Huyu ni Mwalimu Yanga na maoni yake. Hii ni Bongo News TV, tunazidi kuongea michezo, tunazidi kukuletea update ambazo zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jina langu ni mtaalamu Jade Z Ali Shentembo, kiniita MC Jado hujakosea. Nyuma ya kamera ni Ibra Kimwita Ibrahimu, hujakosea. Till next time, bye bye.